Wapendwa vijana, wazazi, marafiki, leo nataka kuzungumza nanyi kuhusu jambo moja ambalo sisi sote tunalishiriki: maisha. Maisha ambayo tunaanza kwa kupumua pumzi ya kwanza tukiwa watoto, tunakuwa tukiwa vijana, tunapambana tukiwa watu wazima, na hatimaye siku moja tunafunga pazia. Lakini swali la msingi sio tutakufa lini, bali tutaishi vipi? Safari hii haina ramani, haina kurudia tena. Kila siku unayopata ni ukurasa mmoja, ni ukurasa mmoja tu, na hakuna mtu anayeahidi kuwa kesho atafika. Lakini uzuri huu, kila siku ulionayo ina uwezo wa kubadilisha maisha yako yote. Ukiamka leo na kuamua, leo naanza kupambana, leo naacha kuishi kwa mazoea, basi leo inaweza kuwa siku inayokugeuza kutoka mtu wa kawaida kwenda mtu wa ajabu. Wakati tuko vijana, hapa ndiko nguvu zetu ziko juu, ndoto zetu ni kubwa, na dunia inatufungukia milango na kutuambia huwezi, umechelewa, wengine wanaweza, wewe kusema sio. Lakini sikiliza hii, sauti ya dunia sio hatima ya ndoto zako. Kile wengine wanafikiri sio mwisho wa uwezo wako. Wewe ni kijana, lakini ndoto zako hazina umri na uwezo ulio ndani yako haujapimwa bado. Tunaingia kwenye maisha halisi, changamoto zinakuja: uchumi, kazi, mahusiano, familia, presha, makosa, kushindwa, kuanguka, na wakati mwingine kulia kimya kimya usiku bila mtu yeyote kujua. Lakini kumbuka hili moja: hakuna mtu aliyewahi kuwa mkubwa bila majeraha. Mafanikio hayaji kwenye faraja, yanakuja kwenye mapambano. Ndoto hazijengwi kwa maneno, zinajengwa kwa maamuzi. Kila wakati unapoanguka, kuna kitu kimoja kinachopaswa kusimama: moyo wako. Kwa sababu moyo ukikata tamaa, hakuna mtu wa kukuzuia. Na tunapoelekea mwisho wa maisha, siku moja tutapumua kwa mara ya mwisho. Lakini kabla ya siku hiyo kuja, swali muhimu ni moja: je, ulimwengu utajua kuwa uliwahi kuishi? Watu hawatakukumbuka umri wako, watu hawatakumbuka pesa zako, watu hawatakumbuka makosa yako. Watakukumbuka tu alama ulioachia, tabasamu ulilotoa, moyo uliogusa, mabadiliko uliosababisha, upendo uliotoa, ujasiri ulioonyesha. Hivyo basi, kabla hujafunga ukurasa wa mwisho wa maisha yako, hakikisha umeweka kitu kitakachodumu zaidi ya maisha yako. Acha kuishi kwa hofu. Maisha yanaisha bila ruhusa yako. Hofu inakupora miaka. Siku hizi vijana wengi wanaishi kwa kujilinganisha maisha yao na wengine, lakini ukweli ni kwamba hakuna mtu duniani ana safari kama yako. Jiamini, jisukume, jipe nafasi ya kushindwa ili ujifunze. Tenda mema, dunia inaumia, lakini wewe unaweza kuwa dawa. Tabasamu lako ni tiba, neno lako zuri linaweza kuinua mtu aliye kwenye giza kuwa mwanga kwa watu, kwa sababu mwisho wa siku hakuna mtu anayesahau sauti iliyomuinua alipokuwa chini. Pambana na ndoto zako, kwa sababu ndoto hazikufi hata ukikata tamaa. Mwili unaweza kuchoka, lakini roho ya mtu mwenye ndoto haitodhoofika. Kila hatua unayopiga leo, hata kama ni ndogo, inakupeleka mbali zaidi ya aliyekaa bila kufanya chochote. Usikubali miaka ipite bila kuona mabadiliko. Vijana na watu wote mlio hapa, maisha ni mafupi, lakini uwezo wa binadamu ni mkubwa mno. Usizidi kuishi tu, ishi kwa maana, ishi kwa nguvu, ishi kwa kusudi. Acha dunia ijue hapa aliishi mtu ambaye hakuwahi kukata tamaa. Kwa hiyo simama leo, sema kwa moyo, leo naanza kuandika ukurasa mpya wa maisha yangu. Leo nahakikisha mpaka siku yangu ya mwisho nitakuwa nimeacha alama. Na nikuambie ukweli, unaweza na utaweza hadi mwisho. Vijana wenzangu, sikilizeni. Maisha yenu ni kama kitabu ambacho hakijaandikwa bado. Kila siku unapoamka unashika kalamu na kuamua kuandika ukurasa mpya. Swali ni unaandika nini leo? Kuna changamoto ndiyo, maisha ya sasa yanataka mbio, ushindani, presha kutoka kwa jamii, marafiki, hata familia. Lakini kumbuka hili: Presha haitengenezwi kukuvunja, hutengenezwa kukujenga. Vijana wengi wameacha ndoto zao kwa sababu ya maneno ya watu au hofu zao wenyewe. Lakini wewe sio watu, wewe ni wewe, mtu mwenye uwezo wa kubadilisha maisha yako na hata dunia. Kuna mambo matatu ya kukumbuka. Elewa thamani yako. Usijione mdogo kwa sababu hujafanikiwa bado. Mti mkubwa unaanza kama mbegu. Leo unaweza kuonekana dhaifu, lakini ndani yako kuna nguvu ambazo hazijawahi kuamka. Usiogope kuanza kidogo. Kila kitu kikubwa huanza kwa hatua ndogo. Haitakiwi iwe perfect, inahitaji tu kwamba uanze. Hata safari ya kilomita 1000 inaanza kwa hatua moja. Kwa hatua moja. Jizungushe na watu sahihi. Marafiki wanaweza kukuinua au kukushusha. Tafuta watu wanaokuamini, wanaokutia moyo, wanaokukumbusha malengo yako. Kumbuka, ukitaka kwenda haraka, nenda peke yako. Ukitaka kufika mbali, nenda na wengine. Mwisho wa siku, maisha ya vijana ni fursa ya kujifunza, kujaribu, kufeli na kuinuka tena. Usikubali siku zote ziende bila kufanya kitu kinacho kukaribia na kukusogeza kwenye ndoto zako. Wewe ni kijana, lakini ndoto zako sio za kitoto. Simama, pigania ndoto zako na ujue hakuna kitu kinachowezekana hadi siku utakapoamua ninaanza leo. Mimi ni Liz wa Sport, hii ni NELI TV. Endelea kutufuatilia pia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tunagusa maisha, jamii pamoja na burudani. Endelea kutufuatilia hadi wakati mwingine. Bye bye na uwe na wakati mwema. Endelea kutufuatilia NELI TV kwa updates mbalimbali za kimichezo, matukio mbalimbali yanayotokea ndani ya jamii yetu. Kwa heri.